Kumnadi ndugu yenu, wengine mwanenu, wengine kaka yenu, kwamba nyinyi mnamjua zaidi kuliko mimi nayetokea Mwandiga Kigoma huko. Lakini chama kikasema wewe huyo huyo ndiye utakayesimama hapa Tibirinzi kumnadi rasmi. Na kwa kweli imekuwa kazi ngumu sana kutafuta maneno sahihi ya kuweza kumwelezea ndugu Othman Masoud Othman, mgombea wetu wa kiti cha urais Zanzibar, na kwa hakika biidhnillah rais ajaye wa Zanzibar baada ya Oktoba 29. Mimi ni mdogo kidogo kwa Othman, kwa hiyo sijakutana naye shuleni wala sijakutana naye chuoni wala sijakutana naye kwenye kazi kwa maana ya professional job. Nimemsoma na kumfahamu Othman kabla sijamuona, kwa sababu ya mapenzi yangu ya kusoma na kutaka kuifahamu nchi, pamoja na watu wengine kina Jussa, kina Mazrui, mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini mmoja ya mtu ambaye maandiko yake, hotuba zake yalinifanya na zilinifanya nijue Zanzibar na maslahi ya Zanzibar ni Othman Masoud Othman. Na dunia inajua, ukiweka hapa maslahi yake binafsi na Zanzibar, ukamwambia achague, anachagua Zanzibar. Wazanzibari wanajua, Watanzania wanajua, na dunia inajua. Si jambo la kuhadithiwa. Mmeona walitoka hapa Wazanzibari wakaenda Dodoma, wote wamekubaliana kwamba maslahi ya Zanzibar yatalindwa kwenye katiba kwa kuwa na serikali tatu mwaka 2014. Wote wa upinzani na wa CCM wakaenda Dodoma. Wa upinzani wakashikilia msimamo ule mpaka mwisho. CCM katikati wakapata maagizo, wakabadili msimamo. Othman akiwa mwanasheria mkuu wa serikali anatakiwa asimamie msimamo wa serikali. Yeye ni mtumishi, mwanasheria mkuu, mteule wa rais. Rais anamwambia abadili msimamo tofauti na msimamo ambao wote wamekubaliana. Othman akasema mimi nachagua Zanzibar. Rais akamwambia basi jiuzuru. Akasema sina kosa la kujiuzuru, nifukuze. Mmewahi kusikia mtu anaomba afukuzwe kazi? Othman akaomba afukuzwe, lakini lazima asimamie maslahi ya Zanzibar, na akayasimamia hadharani.
Kwa kificho hadharani akasimama akapiga kura kinyume na maagizo ya rais wake ambaye alikuwa anakwenda kinyume na Zanzibar. Ni Mzanzibari gani mnayemtaka nyie awaongoze zaidi ya Othman Masoud Othman? Huyo anayepambana naye leo na alikuwa kwenye hilo bunge la katiba na akabadili msimamo kwa maslahi ya chama chake. Sasa kati ya hao watu wawili, mmoja ambaye alionyesha dhahiri kutojali kitakachotokea kwa maslahi yenu Wazanzibari, na yule ambaye aliufyata akaendana na maagizo yao, nani anayefaa kuwa kiongozi wenu? Nilibahatika kuongoza chama chetu kwenye wakati mgumu sana sana. Uchaguzi wa 2020, watu wetu wameuawa, viongozi wetu wameumizwa, na baada ya muda kiongozi wetu akatangulia mbele ya haki. Wakati mgumu sana kwa kiongozi, wakati ambao unapata ushawishi wa kila namna, wakati mgumu sana, wakati ambao ndio hicho ambacho Mansuri alisema hapa kwamba kuna mtu alimwambia nyie Maalim ameondoka mmekwisha. Lakini Maalim alikuwa kiongozi. Maalim hakuwa mwanasiasa tu, alikuwa kiongozi. Muda mfupi niliokaa naye, yeye akiwa mwenyekiti wetu, mimi kiongozi wa chama, tulipata uhakika kabisa kwamba Maalim anataka nini ikitokea ametangulia mbele ya haki. Na hatukuwa na kazi ngumu kwetu sisi ndani, hatukuwa na kazi ngumu. Kiongozi tulikuwa na changamoto kubwa, lakini fikra, mawazo, matakwa ya Maalim yalikuwa yameshaelezwa. Na nimefurahi leo nazungumza hapa baada ya Mansuri kuzungumza, sababu kama kuna watu wawili na wako wengine wengi, lakini miongoni mwao kuna watu wawili ambao Maalim Seif alikuwa wazi kabisa kwamba future ya Zanzibar imo kwenye hawa watu, ni Othman na Mansuri. Nilimfuata Mansuri, sio kama yeye anakumbuka, hotelini kwake Unguja, nikamwambia tuna kazi ya kupata kiongozi atakayetuvusha na atakayetuongoza. Mansuri hakupepesa macho, akasema KC mfuate Othman. Nikamfuata Othman. Wakati huo anafanya kazi Geneva, analipwa mamilioni ya pesa. Sijui kama yeye anakumbuka. Nikakutana naye hoteli inaitwa Madinat Unguja pale. Nikamwambia wenzangu wote wanasema utuvushe hapa.
Najua una kazi na najua hiki tunachokupa ni kizito sana. Kwa mara nyingine tunakuweka kwenye mizani ya maslahi yako na familia na Zanzibar. Wazanzibari wanataka uongozi. Nakumbuka alikuwa amevaa kanzu yake ya Daris na kofia, akainama akasema niko tayari. Wazanzibari, aina gani ya kiongozi mnayemtaka? Si mara moja, mifano niliyotoa hapa mara mbili. Huyu ni aina ya kiongozi ambaye nyakati na jamii zimetaka, sio aina ya kiongozi ambaye ametaka kwa maslahi yake. Nyakati na jamii ndio zilimwita Othman Masoud Othman aweze kutoa uongozi. Ndio maana tunasema huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, kwa sababu nyota zote zimeungana. Kiingereza wanasema stars are aligning. Zanzibar na changamoto zake zote na dimbwi la umaskini wa watu, ilhali ni nchi tajiri sana. Zanzibar na changamoto zake za kukosa mamlaka ya kujiamulia mambo yake. Zanzibar na hali ngumu ya maisha ya wananchi ambayo haipaswi kuwepo. Dawa ni moja, Othman Masoud Othman.